PTVTanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Hatuja kuona ukiigiza na akina Ray Kigosi, akina Mtambalike, akina nani JB, huku hatuja kuona mama, japo umesema unaigiza.
Labda hawajapata casting yangu. Kwa hiyo siwezi kuwalazimisha waniweke wakati casting yangu haipo. Ikifika na imani wataniita hao wanangu. Hasa kama Ray ataniita, JB, niko nao vizuri. Sina tatizo nao. Wakipata casting yangu wataniita. Kama Aziza alipopata casting yangu akaniita.
Labda wanaweza wakasema ngoja leo tumuweke mama yetu kwa hekima tu ya Kanumba.
Ikiwa hivyo ni vizuri. Na alikolala atafurahi na yeye. Maanake Kanumba alikuwa ananipenda sana sana. Kwa hiyo kama utanifanya hivyo na yeye mwili wake ndio umelala, lakini roho yake ipo, tunatembea nayo, ipo, inaishi.
Kuna siku ushawahi kupata shida mama Kanumba kusema ngoja niwatafute wale watu ambao walikuwa karibu na Kanumba?
Hapana. Yaani mtu ambaye mimi niko naye wazi, kuna msanii wa siku nyingi Kadada na mume wake Idi. Hao ndo watu wangu wa karibu. Akikaa siku moja ya pili atakupigia simu, atakuuliza mama vipi? Mama upo? Mama njoo huku tunywe kasoda. Kadada. Yaani nampenda sana na namshukuru sana.
Labda ukaribu wa Johari.
Johari yule ni mwanangu sana. Hata kwenye msiba wa Seti alibeba bendera. Ni mwanangu. Hata sasa hivi nikimpigia simu nikamwambia Johari kuna 1 2 3, atakwambia mama napanda hata toroli nije. Kwa hiyo nampenda sana. Ananisikiliza naye ananipenda Johari. Blandina Chagula huyu. Na bahati nzuri mama yake usichana wetu tulikuwa wote maskini Shinyanga, amembeba Johari ambaye ni Blandina, mimi nimembeba Kanumba. Bado wote tuna nguvu zetu, tunakula raha zetu za usichana. Kwa hiyo Johari ni mwanangu sana. Mama yake Muhaya, baba yake Msukuma. Kanumba mama yake Muhaya, baba yake Msukuma. Na shule wamesoma wote Bugoi. Na wote kwao ni Ngokolo. Kwao na Blandina ni Ngokolo na kwao na Kanumba Ngokolo. Ila mimi nilikuwa nimejenga barabara ya Mwasele. Na ndipo nyumba yangu ilipo yeye Shinyanga.
Shinyanga hiyo. Tuseme mke mwenzako sasa yule. Yule alikuwa ni mkubwa ama mdogo?
Mimi kiukweli baba Kanumba hakunioa. Kwa hiyo yule ndio mke wake. Na baba Kanumba kabla ya huyo alikuwa na wake wengine. Kwa hiyo mimi baba Kanumba hakunioa kabisa, wala sikutambulishwa kwenye familia, wala na mimi sikumtambulisha kwenye familia yangu. Tulikutana tu, biashara ikaishia hapo.
Ulizaa naye mtoto mmoja tu yule Kanumba.
Mmoja tu ambaye wa mwisho Kanumba.
Huyu Seth Bosco Kanumba.
Seti Bosco ni mtoto wa marehemu mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Mama yake alifariki akamwacha na miaka 5, nikamchukua mimi, nikamlea mimi mpaka hapo alipofikia Mungu akamchukua.
Lakini mama Kanumba huna cheo chochote labda serikalini huko wazifa. Wazifa.
Naomba Mungu abariki ulimi wako, wanione, wanipe hicho cheo.
Kwa mfano labda ikitokea mama Kanumba ukiamua kwamba nataka niandae movie yangu mwenyewe kabisa, unaweza ukamweka msanii gani?
Mimi siku zote huwa namsema huyu binti yangu Wema.
Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Wema Sepetu, unajua mimi nawaambiaga kila siku, kila binadamu ana mapungufu yake. Hata mimi nina mapungufu yangu. Lakini mimi Wema, mapungufu yake kwangu ni madogo sana, au unaweza kusema hayapo. Kwa hiyo mimi kwenye movie yangu nitakayemweka, ambaye ningependa nimweke upande wa wanawake, ni Wema Sepetu. Nampenda sana, anajali. Tangu mwanzo hakuwahi kunikosea.
Wema Sepetu
Wema Sepetu ulipo nakupenda sana.
hajawahi kukukosea.
Hajawahi.
Hivi Wema Sepetu alishawahi kuwa karibu na Kanumba?
Wema Sepetu na ndio msichana alotambulishwa kwangu. Ni Wema tu, ni msichana pekee aliye Kanumba aliyekuja kumtambulisha kwangu. Na Wema alikuwa anakuja Tandika, tunakaa kule Uswahilini. Imagine anavaa dera lake, akikuta anaosha vyombo, mama nileta nioshe vyombo. Anapika, tunakula. Mama, hela yako hii hapa sasa hivi, kaa kanywe bia. Mimi napika. Kwa hiyo Wema nampenda, ni mtoto aliyelelewa vizuri. Yaani ni binti anayestahili kuolewa. Na namwombea kwa Mungu, iko siku ataolewa na atapata familia.
Kwa hiyo Wema Sepetu alikuja kutambulishwa kwako na kutambulishwa kama mchumba ama tu ni mpenzi wa kawaida?
Alinitambulisha mama, huyu ni rafiki yangu. Na mimi ni mtu mzima, na bahati mbaya nzuri shule nimeenda, nikawa nimeijua.
Umesha ukawahi mbele.
Kwa hiyo alafu ana heshima.
Kwa hiyo
Ana heshima, ana kumbukumbu. Kuna siku moja, wakati Lulu alikuwa anazindua movie yake. Yaani Wema Sepetu alifika pale, akaanza kunitunza ila kunitunza. Nikalia, wakanibeba mpaka nikaenda kule bafuni. Nalia, sielewi ni nini maskini ya Mungu. Yaani Wema ni binti moja mwenye huruma sana. Ana huruma sana. Iko siku na hicho anachokiomba cha mtoto, mtoto atampata tu. Iko siku tena bila kutarajia, atashangaa anajiona ana mimba. Mimi namuombea sana kwa Mungu. Kwa hiyo movie yangu upande wa wanawake Wema. Wapo wengi Wema, kama ninavyokutajia Kadada. Kadada ananipenda sana yeye, wakati mwingine akikaa akiniangalia analia. Yaani
Auntie Ezekiel.
wote hao sina tatizo nao. Wakina anti sina. Ni watu wanaokumbuka Kanumba aliwafanyia nini. Japo kuna watu wengine hawakumbuki, yani Mungu amewapa roho ngumu. Hawakumbuki. Yaani hawakumbuki kama walishawahi kaa na Kanumba akamnunulia hata maji. Akalipa kodi ya nyumba kwao, hakumbuki.
Lakini Wema Sepetu anakumbuka
Awe Wema Sepetu, Mungu amjalie sana. Yaani Wema Sepetu kama ninavyokuambia Wema Sepetu, ninavyokuambia Azizi. Basi tu sina cha kuwapa, ila nasema Mungu awabariki na nasema asante. Napenda kushukuru serikali yangu chini ya uongozi wa rais wangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kamati yake yote. Mimi haki ya mwanangu nililipwa. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, naangalia movie za mwanangu mpaka nalia. Lakini sasa hivi japokuwa siwezi kuziangalia, lakini angalau moyo wangu una faraja. Kwa hiyo napenda kumshukuru rais wangu sana sana, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wabeja sana na kamati yako. Na kipindi kile waziri wa michezo nani Harrison Mwakyembe alinisimamia sana na yeye. Kwa kweli namshukuru uko alipo, Mungu ambariki. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mungu akubariki na kamati yako yote. Haki ya mwanangu nilipata. Nashukuru.
kwa sababu ya uongozi wa Rais Magufuli.
Uongozi mzuri na unajali watu, especially sisi wanyonge. Mimi najitaga mjane, maana Kanumba ndiye alikuwa mume wangu. Mimi mnyonge, mimi mjane. Kwa hiyo namshukuru sana rais wangu awamu ya 5. Mungu akubariki sana na usiishie kwangu na kwa wengine na kwa wengine. Ila naomba siku moja nije nikutane na wewe nikupe mkono wa asante.
Hujawahi kuonana na Mheshimiwa Rais?
Namuonaga kwenye majukwaa tu kwa mbali. Ila kupitia nafasi hii naomba nipate nafasi ya kuonana naye ana kwa ana. Nina mengi ya kuweza kuzungumza naye.
Labda ikitokea tu pap, ni neno lipi ambalo lingekuwa la kwanza kabisa ama jambo gani la kwanza ambalo ungependa kumwambia mheshimiwa?
La kwanza namwambia asante, haki ya mwanangu nimepata. La pili nilikuwa naomba documentary. Juzi wakati Alikiba ana perform nilimuona akatetea documentary ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nikasema yes, nikaweka tiki, ni nzuri sana. Nikasema mimi ya mwanangu Kanumba ni muasisi wa tasnia ya filamu. Nilikuwa naomba kusaidiwa niweze kutengeneza documentary ya marehemu Steven Charles Kanumba.
Ndio hiyo ungependa kumwambia Mheshimiwa Magufuli.
Vitu viwili, nimpe asante, nimueleze haki yangu nimepata. Cha pili naomba support yake na watu wengine ili niweze kutengeneza documentary ya marehemu Steven Charles Kanumba.
Mtazamaji, ni kwamba unaweza kudondosha komenti yako hapo chini. Nilikuwa na mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba, amezungumza vitu vingi sana hapa na harakati ambazo anazifanya, kwamba sasa hivi kuna tamthilia ya Huba ambayo anashiriki, anaicheza huko kila siku. Kwa hiyo mambo ni mazuri, na ndio maana mnaona mama yetu hapa, mama yetu sasa hivi anang'aa kweli kweli.
Namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Mambo yote kwa Yesu. Ukiwa na Yesu, unang'aa.
Basi neno lako la mwisho kwa watazamaji.
Mimi nawapenda sana, karibuni hapa ndo nyumbani kwangu, wala msiwe na hofu. Mimi naishi maisha ya kawaida, lakini naishi maisha mazuri kwa vile nina Mungu ndani yangu, nina Yesu ndani yangu. Kwa hiyo maisha yangu ni mazuri sana. Namtegemea Mungu. Amtegemeaye Mungu ni kama mlima Sayuni, hatatetereka milele. Amen.
Hautaki walinzi mabouncer wale?
Mlinzi wangu ni Yesu. Bouncer wangu ni Mungu. Kwa Kwa hiyo sintatetereka.
Kwamba ukishuka sehemu Mama Kanumba basi wale mabouncer yani
Unaambiwa hivi, unaweza kuwa na walinzi, umeweka mageti ya chuma nini na nini, kama huna Yesu ndani yako, ulinzi wote huo ni kazi bure.
Hautaki kutafuta walinzi.
Mlinzi wangu ni naye, na simlipi chochote.
Hata hapa nyumbani unaona tu geti kubwa lakini walinzi hata moja huna.
Na mlinzi ambaye huwezi kumwingia na simlipi chochote. Nikienda kutafuta hiyo sitamlipa, lakini Yesu wangu, Mungu wangu simlipi chochote. Na ananilinda, ananipa afya njema, ananipa pumzi, anahakikisha nimekula, nimetoka, nimerudi salama. Asante Mungu, asante Yesu. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amena.
Amen.
PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.